Ya kaunti ananipa nguvu tena. Unaambia Mama Zamzam, angalia kazi yako, usisikize maneno. Na mimi nakushukuru sana spika wetu wa kaunti. Haya mawe ninayopigwa ni mengi, lakini unaambia Mama Zamzam vaa helmet, na mimi nimevaa helmet. Hata mimi kusikia huzuni ni kwa sababu yenu. Hapa mahali mko mjue Mama Zamzam nilikuwa hapo, na leo Mwenyezi Mungu kwa dua na bidii nimefika mahali niliko. Lakini nawaambia wale wanaojaribu kunivuta chini, wajue ni maombi mengi niliomba sana toka nikiwa napika chapati maragwe na uza simsimu mpaka hapa nilipofika. Ni uwezo wa Mwenyezi Mungu wala si uwezo wa binadamu. Na niwaambie leo kina mama, hao watoto wenu mnaohangaika nao, mjue kuna nuru kubwa Mungu ameweka ndani. Waombeeni Mungu atakuja kuwafunikeni kwa uzuri. Kina mama, tunaelewana? Ukikaa shika mtoto wako kichwa, muombee Mungu, mwambie Mungu, mimi nina matatizo, lakini hii zawadi ulionipa Mungu, naomba iwe ndio itakayonipa nuru katika hii dunia. Tumeelewana kina mama? Sasa mimi nataka niseme, nafikiri mmeona mambo ya ODM at 20 imeanza kushika kasi, si mmeona? Japokuwa sihusishwi, lakini si babaiki. Kwa sababu niwaambie kina mama, ODM at 20 sio siasa za Mombasa. Hii ODM at 20 ni kusherehekea the founders of ODM, kusherehekea matunda ambayo ODM imeleta katika hii taifa kwa miaka 20. Sisi tunataka tumsherehekee Baba Raila Amolo Odinga kwa vita alipopigana. Baba alifungwa, baba alitatizika, baba alisumbuliwa, lakini alikaa ngangari kuonyesha kuwa wananchi wa Kenya wanamtegemea na yeye atasimama na wananchi wa Kenya. Wapi kelele Raila Amolo Odinga? Jamani, tumuombeni baba dua. Baba amefanya Kenya inaitwa Kenya leo. Leo tusingekuwa tunaketi hapa kama si Baba Raila Amolo Odinga. Mimi nimechaguliwa kwa chama cha ODM na mahali naenda mimi muimba baba. Nimekaa na baba kwa maandamano. Si mlituona kwa maandamano? Si mlituona kwa maandamano? Sasa wale wanasema oh, tutamnyima ticket, tutamnyima ticket. Mliwaona kwa maandamano? Sasa mimi nangoja waninyime ticket. Mimi nangoja waninyime ticket. Ticket yangu si wananchi. Tiketi yangu si wananchi. Na Raila Amolo Odinga yuko hapa ndani ya moyo wa Mama Zamzam. Hakuna mtu atatoa roho hapa, yuko hapa kwa moyo wangu. Na mimi nataka niwaambie ile ODM ni kwa sababu ya watu na watu ni sisi. Tumeelewana? Wasigeuze ODM at 20 kufanya siasa zao za kijingajinga. Wanaweka sijui watu watukane tukane, sisi tunawaambia matusi kwetu ni sabuni. Tumewapiga kete, tumewazidi kwa ground. Sasa nyinyi lieni, hata mtoto akinyimwa titi Saida ananyonya anasikia raha, lakini ikitoka si anaanza kulia. Sasa wao walietu ishawaponyoka ishakwenda, maana yake mambo ni ground, si ndio? Huyu Aroro yuko hapa. Aroro ametembea akiwapa unga, ameleta zile madaktari, watu walikuwa wanahangaika hapa kwa sababu ya macho, amefanya operation bure, amesaidia wananchi wengi sana. Bili zetu pale ndani ya hospitali, Aroro ndio kimpelekea analipa. Maiti inakwamisha pale, ni hospitali ya kaunti, lakini Aroro ndio tunamfuata anakuja analipa. Iko siku ameomba gavana, iko siku ameomba kitu chochote, na akitaka tunampa tumpi. Wangapi wanasema Aroro akitaka tunampa?
Kina mama we, jamani, Ruto si anafanya? Si anatuletea pesa? Kuna president mmewahi kumuona anafanya mambo kama haya? Na baba mwenyewe sisi tulikaa naye mpaka mwisho, tukaona amesongeza mguu wa kwanza, akasongeza mguu wa pili, si ndio? Akaingiza Hassan Joho, akaingiza Oparanya, akaingiza John Mbadi, akaingiza na nani Wandayi, si ndio? Sasa si baba ametuonyesha mwelekeo. Sasa mimi hata nikisema Ruto Ruto kuna shida? Si baba tayari ndio anamsaidia kazi. Sasa nikisema Ruto ndo ananiambia mimi sijui huyo ni UDA, sijui huyo ni nini. Mimi naitwa Zamzam Chimba Mohamed, na mimi sisumbuliwi na mtu kabisa. Nimeona watu huko wanatukana tukana, kutukana ni kwao. Mama Zamzam nasimama ni fact. Mimi niko chama cha ODM. Na naambiwa sijui nitafukuzwa chama, sijui itakuwaje. Kwani nyinyi kina mama hata wakinifukuza si mtanipa kura? Wangapi wanasema atasimama na mama? Wajua hizi chama zimekuja watu pia wafanye kazi, si ndio? Wewe unataka usifanye kazi, lakini mwenye anafanya kazi unamtishia tishia ati oh, hata MCA atapata. Hivyo ndio vile wanavyosema. Mimi nataka kuambia niko ngangari, niko ground, nafanya kazi.